Wapenzi watazamaji, tunaendelea kuwasalimu katika jina la Yesu. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa nafasi hii adhimu na njema ambayo Mungu ametupatia siku ya leo. Tunahitaji kuendelea na majifunzo yetu, na siku ya leo tunahitaji kujifunza somo linalotuambia kuwajali wahitaji ni kazi ya Injili. Tunakuta kwamba kanisa lina majukumu mengi ya kiinjili, yakiwemo hayo ya kupeleka Injili, lakini pia kuna tawi moja muhimu sana ambalo ni kuwajali wenye shida, kuwashughulikia mahitaji yao ya kimwili. Kwa hiyo kabla ya yote, hebu tuombe kwa ajili ya kuomba uwezo na uwepo wa Mungu katika fundisho letu la leo. Baba yetu, tunakushukuru kwa usimamizi wako na uongozi wako bora, neema yako na utukufu ulioendelea kudhihirisha, umeendelea kuwa pamoja nasi katika maisha yetu. Tujalie nguvu na neema, maisha yetu yakupendeze. Tunapoenda kupata tafsiri na tafakari ya neno lako masaa haya, endelea kuwa pamoja na kila mmoja wetu. Wabariki watazamaji wetu, endelea kutupigania kwa upendo wako kupitia jina la Yesu ambaye tukushukuru. Amina. Siku ya leo, kama nilivyozungumza kwenye utangulizi, tunahitaji kujifunza somo linalozungumzia namna ya kushughulikia mahitaji ya wanadamu ikiwa ni kazi ya kanisa. Kanisa limepewa majukumu makubwa mawili. Jukumu la kwanza tulishaliona hata kwenye vipindi vingine vilivyowahi kupita, kwa wale ambao wamewahi kufuatilia, lilizungumzia kwamba ni kupeleka Injili. Tukaona na vipengele vinavyohusika na upelekaji wa Injili, ikiwemo ni kuinua amri za Mungu, ikiwemo ni kumuinua Kristo, ikiwemo ni habari za matengenezo ya afya na mambo mengine. Lakini siku ya leo tunataka tuangalie kazi nyingine ya kanisa inayozungumzia kushughulika na mahitaji ya wanadamu kimwili. Nalo ni jukumu la kanisa. Tutaangalia ni vipengele gani vinavyobeba dhana hii ya kushughulika na mahitaji ya wanadamu. Kabla ya yote, tunaweza kusoma andiko moja kwenye kitabu cha Mathayo sura ile ya 20, sura ya 4 mstari wa 23. Mathayo 4:23, maandiko matakatifu yanatuonesha jinsi ambavyo Mwokozi wetu alihubiri Injili, lakini pia akafanya na huduma ya utabibu, akaponya magonjwa. 4:23 maandiko yanasema, naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya ugonjwa na udhaifu wa kila namna katika watu. Hili andiko linaonesha kwamba kazi ya Injili, wakati watu wanahubiri Injili, wakiwaelekeza juu ya utii wa amri za Mungu, wakiambia habari za mbingu mpya, wakiwaambia yote yanayohusiana na misingi ya kiroho, maandiko yanasema kazi hiyo inaambatana pia na kushughulika na mahitaji ya wanadamu ya kimwili. Na ni dhahiri shairi kwamba ni wazi kwamba huwezi ukamwambia mtu Yesu anakupenda, Mungu ni upendo, wakati huo mtu huyo hana chochote, hana chakula wala hana mahali pa kulala. Anaweza akawa anakusikiliza akatamani aone upendo huo wa Mungu ni upi, wakati huo yeye ana changamoto. Kwa hiyo ndio maana uponyaji wa kiroho unaambatana na uponyaji wa kimwili. Hii ni kazi ya kanisa kabisa, ambapo kupitia makusanyo yake ya zaka na sadaka yana hizo kazi mbili. Sehemu ya kwanza ni kusaidia katika kushughulika na mahitaji ya kiroho kwa maana ya Injili, lakini pia sehemu ya pili inashughulika na kusaidia mahitaji ya wanadamu ndani ya imani na wale walio nje ya imani. Kwa hiyo katika kipengele hiki cha kushughulika na mahitaji ya wanadamu kama kazi ya kanisa, tuna mambo matano ambayo tutayajadili siku ya leo yanayohusiana na hiki kipengele cha kiinjili, kipengele cha shughuli ya kanisa au cha wajibu wa kanisa ambacho ni kushughulika na mahitaji. Kuna vipengele vitano tunavyoenda kuvishughulikia katika mahitaji haya. Jambo la kwanza, kanisa lina wajibu, kanisa la Mungu lina wajibu. Hapa tunapozungumzia kanisa, sio kila kanisa, kwa sababu yapo makanisa mengine ni ya watu, yapo mengine ni miradi ambayo watu walijibunia, lakini tunapojadili hili tufahamu kwamba tunazungumzia utendaji wa kanisa la Mungu linalomwakilisha Mungu katika ulimwengu huu wa sasa. Maandiko yanasema katika kitabu cha Yakobo sura ile ya kwanza na ule mstari wa 27, Kipengele cha kwanza ni kile kinachosema kuwajali mayatima na wajane katika dhiki zao. Kuwajali mayatima na wajane katika dhiki zao. Maandiko yanasema Yohana Yakobo 1:27, dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii, kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao na kujilinda na dunia pasipo mawaa. Dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni ile inayoenda kuwatazama wajane na mayatima katika dhiki zao, lakini pia ikifanya kipengele kingine cha kujilinda na dunia pasipo mawaa. Kwa hiyo kumbe, tunapozungumzia muktadha mzima wa dini iliyo safi, una sifa moja inayozungumzwa kwamba unashughulika na mahitaji ya wajane, inashughulika na mahitaji ya mayatima katika dhiki zao, kwa sababu imeandikwa kwenye kitabu cha Zaburi, katika kitabu cha Zaburi, Zaburi ile ya 68, kuna maandiko yanazungumzia jambo hili katika hicho kitabu katika kitabu cha Zaburi 68 na ule mstari wa 5, maandiko matakatifu yanasema jambo hili: Baba wa yatima na mwamuzi wa wajane, Mungu katika kao lake takatifu. Mungu huwakalisha wapweke nyumbani, huwatoa wafungwa wakae hali ya kufanikiwa, bali wakaidi hukaa katika nchi kavu. 68 mstari wa 5, maandiko yamesema Mungu ni baba wa yatima, ni mwamuzi wa wajane katika kao lake takatifu. Kao lake takatifu hapa duniani ni kanisa lake. Mungu amelipatia majukumu kupitia matoleo ya zaka na sadaka. Sehemu moja itapeleka injili, sehemu nyingine itashughulika na wahitaji. Lakini sio zaka na sadaka tu, hata na shughuli za hata wao wenyewe watajitolea nje ya zaka na sadaka. Watu wa Mungu wanajitolea kwa ajili ya kuwasaidia hao wajane na mayatima, kwa sababu wao hawana wazazi wa kimwili, lakini wanaye Baba wa mbinguni. Kwa hiyo hiki kipengele ni sehemu ya utendaji wa injili, kuwajali mayatima na wajane katika ziki zao, lakini pia kusimamia majukumu ya Mungu moja kwa moja duniani, kwa sababu yeye ndiye baba wa yatima na mwamuzi wa wajane, na kazi hizo zinasimamiwa na kanisa la Mungu hapa duniani kupitia kujitoa kwa watu wa Mungu na matoleo na shughuli zingine zinazohusiana na kuokoa huo umma unaohangaika katika dhiki zao. Katika kitabu cha Wagalatia sura ya 2 ule mstari wa 10, ila neno moja tu walitutakia, tuwakumbuke maskini, nami neno hilo hilo nalikuwa na bidii kulifanya. Huyu ni Paulo wakati anatengana na mitume wake, yeye akaambatana na Barnaba wakiendelea kufanya kazi ya Mungu. Ukisoma sura nzima unakuta yale yaliyokuwa yanaendelea hapo. Maandiko yametuambia kwamba neno moja tu ambalo Paulo alisisitizwa na mitume wenzake kwamba wawakumbuke wajane, wawakumbuke maskini katika utendaji wa injili. Kutojali maskini, kutojali mahitaji ya kanisa, eti kwa sababu labda mnanunua suti ya mchungaji au kwa sababu mnajenga nyumba ya mchungaji, wakati wajane waliomo humo hamwashughulikii. Maandiko amesema kwamba huko ni kwenda kinyume na ni uasi unaohitaji watu wafanye matengenezo. Kwa hiyo kushughulika na maskini na wahitaji wa ndani ya kanisa na wa nje ya kanisa ni kipengele cha injili na ni jukumu na ni wajibu mtakatifu na ni kazi ya kanisa la Mungu. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume, tumalize kipengele hicho katika kitabu cha Matendo ya Mitume kinachozungumzia habari pia za wajane na mayatima wa ndani ya kanisa. Hata siku zile wanafunzi walipokuwa wakiongezeka hesabu yao, palikuwa na manunguniko ya Wayahudi wa Kiyunani juu ya Waebrania kwa sababu wajane wao walisahauliwa katika huduma ya kila siku. Andiko hili linaonyesha kwamba baada ya mitume kuwa wamekusanyika tayari wakishajiimarisha kama kanisa la Mungu, kuna huduma ambazo wajane, kwa sababu mjane yeye hana mume, mjane yeye hana yule msimamizi, na kwa sababu Mungu ni mwamuzi wake, na majukumu hayo yanafanywa na wale ambao ni wawakilishi wa Mungu duniani. Maandiko yanatuonyesha kwamba wajane wa kanisani Katika yale matoleo ya kila siku, katika ile zaka, sadaka na nadhiri ambazo pengine watu walikuwa wanazitoa, sehemu moja iliendelea kupeleka injili. Haikuwa mishahara ya wahubiri, badala yake ilisaidia katika shughuli zote za kiinjili, ikiwemo labda kwenda sehemu, ikiwemo kununua vile vifaa vinavyohitajika kwa ajili ya kazi ya Mungu. Hiyo ilikuwa ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili, maandiko yanazungumza ikawa ni chakula cha kila siku cha hawa wajane. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ndiye mwamuzi wao, na Mungu anasimamiwa na nani? Anasimamiwa na watu wake hapa duniani. Kwa hiyo kuwasaidia wahitaji wa ndani ya kanisa na wa nje ya kanisa ni kazi ya injili na inafanywa na watu wa Mungu hapa duniani. Kutofanya hivyo ni kuasi msingi wa imani, na mbele za Mungu unahesabika kama ni uasi. Kipengele cha pili, sehemu ya pili katika hili jukumu la kusaidia mahitaji ni kuwa sehemu ya faraja kwa wenye shida, waaminio na wasioamini. Kanisa la Mungu linaposhughulika na mahitaji ya wanadamu, tunaposhughulika na kuponya roho, kuwaokoa wanadamu katika dhambi kwa njia ya kuwapelekea habari njema, kwa njia ya kuwapelekea neno la Mungu, maandiko yanazungumza wazi kwamba lazima pia tuweze kuwa faraja katika mambo ya kimwili. Lazima wenye shida uwashughulikie kimwili. Unaweza kawa huna chochote cha kumpa, lakini mpe maneno ya faraja, zungumza naye, washirikishe wenzako kama mna kitu mnaweza mkamsaidia kwa namna yoyote, ili naye aweze kufurahia uwepo wa watu wa Mungu duniani, aweze kumwona Mungu kupitia watu wake. Kitabu cha Mathayo sura ya 25 mstari wa 31, maandiko yanasema, hapo atakapokuja mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake. 32 Na mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Atawaweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto. Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Kwa maana nalikuwa na njaa, mkanipa chakula; nalikuwa na kiu, mkaninywesha; nalikuwa mgeni, mkanikaribisha; nalikuwa uchi, mkanivika; nalikuwa mgonjwa, mkaja kunitazama; nalikuwa kifungoni, mkanijia. 37 Ndipo wenye haki watakapomjibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona ukiwa na njaa tukakulisha, au una kiu tukakunywesha? Tena ni lini tulipokuona u mgeni tukakukaribisha, au u uchi tukakuvika? Ni lini tena tulipokuona u mgonjwa au u kifungoni tukakujia? Na mfalme atajibu akiwaambia, amini nawaambia, kadri mlivyowatendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Kipengele cha kushughulika na mahitaji ya wanadamu, hasa wale ambao hawajiwezi. Sio rafiki yako mwenye pesa, pengine labda rafiki yako amefungwa, ukaenda kumsaidia au kumtembelea kwamba wewe ni rafiki yangu. Wale ambao muamuzi wao ni Mungu tu, hawana watu wa kuwasaidia labda serikalini, hawana watu wenye uwezo wa kifedha pengine kusimamia kesi zao na mazingira kama hayo. Hasa hao, mtu akishughulika na hao anakuwa ameisimamia kazi ya Mungu. Ni kazi ya kanisa kwenda kuwatazama wajane, ni kazi ya kanisa kwenda kushughulika na watu wenye matatizo, kwa sababu maandiko yamesema wale ambao hawatashindwa kufanya hayo ni mojawapo wa tiketi ya kuwafanya wasione ufalme wa Mungu. Ni mojawapo wa kipengele kinachowafanya Mungu awakatae na waende katika hukumu ya milele. Ukisoma lile fungu linalofuata. Kwa hiyo kanisa limepewa wajibu na jukumu la kuwafariji wenye shida, waliofungwa, watu ambao hawana nguo, watu ambao hawana makazi, watu ambao hawana chakula. Wote hao kanisa linawajibika na ni wajibu wao kuwashughulikia. Lisisubiri asasi za kiserikali, lisisubiri mashirika ya watu binafsi, lisisubiri. Hapana, maandiko yanazungumza kwamba dini iliyo safi ni kuwajali hao wenye shida, lakini pia maandiko yamesema kwamba mmojawapo wa vigezo ambavyo Yesu atavitumia katika kutoa hukumu siku ya mwisho ni jinsi ambavyo wanadamu walijali mahitaji ya wanadamu wenzao, na wale ambao hawakujali mahitaji ya wanadamu wenzao Mmoja wataweka mkono wa kuume, wengine wataweka mkono wa kushoto. Kwa hiyo kanisa kushughulika na mahitaji kupitia matoleo ya zaka na sadaka ni wajibu na ni kazi ya kanisa na ndicho kinachofanyika. Kwa hiyo unapoona kwamba zaka na sadaka inasemwa sio mali ya wahitaji, ujue kwamba kanisa hilo au kundi hilo linakuwa limeenda kinyume na maandiko matakatifu. Lazima lifanye matengenezo ya dhati ili waweze kupatana na Mungu, vinginevyo watu watahesabiwa kama ni waasi. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 na ule mstari wa 32, maandiko matakatifu yanasema, na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho moja, wala hapana mmoja aliyesema ya kuwa kitu chochote alicho nacho ni mali yake mwenyewe, bali walikuwa na vitu vyote shirika. Fungu la 36. Na Yusufu aliyeitwa na mitume Barnaba, maana yake mwana wa faraja, Mlawi, asili yake ni mtu wa Kipro, alikuwa na shamba akaliuza, akaileta fedha, akaiweka miguuni pa mitume. Tunapojifunza habari za kurudi kwenye msingi wa mitume, tunakuta kwamba mitume walijali mambo ya kiroho, ukuaji wa watu kiroho, kwa maana ya kuwapelekea injili ya maneno, injili ya neno la Mungu. Lakini pia waliona haiwezekani mtu umpelekee injili na ukuta na mahitaji halafu uendelee kumwambia Mungu anakupenda. Hey, Yesu alitufia. Ni kweli alitufia, lakini lazima na mahitaji yetu ya mwili yashughulikiwe. Kwa hiyo jukumu la kanisa la Mungu, kanisa linashughulika na mahitaji ya watu wa aina zote, wawe ndani ya kanisa, wawe nje ya kanisa, katika vipengele husika na kwa muda muhusika na kwa mazingira husika. Hiyo ni kazi ya kanisa, na hayo yote yanatokana na yale matoleo ya zaka na sadaka. Unajua wengine wanashindwa kufanya hivyo kwa sababu wamejifunza vibaya. Wanasema zaka na sadaka ni mshahara wa wahubiri, zaka na sadaka ni mshahara wa wachungaji. Ni makosa, ni kinyume na maandiko. Hakuna maandiko yanayozungumza kwamba baada ya kuwa mmezikusanya zaka na sadaka eti ziweze kwenda kwenye bajeti ya kununua gari la mchungaji au ziende kwenye bajeti zingine. Hapana, maandiko yanazungumza zaka na sadaka ni mali ya Mungu. Ni kitabu cha Malaki 3 mstari wa 8 hadi wa 10 kwamba leteni zaka kamili ghalani ili ikiwemo chakula. Ni chakula kilicho ghalani. Sasa anakula nani? Anakula mjane, anakula yatima na inakula injili. Tunapozungumza kwamba inakula injili, maana yake shughuli zote za kiinjili. Mnataka kupeleka mahubiri sehemu, mnataka kwenda kuhubiri sehemu, mambo mbalimbali ya kiinjili yale, lakini sio mshahara wa wahubiri au sio nyumba ya wahubiri au sio gari la wahubiri. Wana mikono, wakimaliza injili fanya kazi za mikono au jifunze kufanya kazi zingine kama Paulo alivyofanya. Kwa hiyo katika hiyo mali inashughulika na mahitaji ya wajane na mayatima ndani ya waamini na wa nje ya imani. Kitabu cha Waebrania sura ile ya 13 mstari wa 3, bado maandiko yanaendelea kutuonesha kwamba kanisa la Mungu linapaswa kuwa sehemu ya faraja kwa wote wenye matatizo, wawe walioamini au wale ambao hawajaamini. Wakumbukeni hao waliofungwa kana kwamba mmefungwa pamoja nao, na hao wanaodhulumiwa kwa vile ninyi nanyi mlivyokuwa katika mwili. Kwamba wakumbukeni wenye shida, sio kuwakumbuka tu, pamoja na kuwaombea, lakini na kwenda kuwatazama katika changamoto walizo nazo. Hicho ni kipengele cha pili, kwamba kanisa la Mungu katika kipengele hiki linapaswa kuwa sehemu ya faraja kwa watu wenye matatizo, waliofungwa, wenye magonjwa, wasio na chakula, wasio na mavazi na wenye matatizo mbalimbali, kupitia zaka na sadaka, kupitia mashemasi, kupitia washiriki mbalimbali, lazima watu hao waonwe na kazi yao na mahitaji yao iweze kufanyika sawasawa na mapenzi ya Mungu. Lakini pia katika kipengele cha tatu kuhusiana na hiki kipengele kikuu cha kusaidia mahitaji ya wanadamu au wajibu wa kuwasaidia wanadamu katika mahitaji yao, kuna kipengele kingine kinachosema kanisa la Mungu linapaswa kuwa wafadhili wa wageni. Wageni waliokutembelea, wageni unaokutana nao, mtu yeyote ambaye unaona ni mhitaji kwako. Unajua mgeni sio tu kwamba ndugu yako au mtu fulani ambaye hana Hana wenyeji na eneo unaloishi. Hapana. Mgeni ni mtu yoyote anayehitaji msaada kwako. Mtu yoyote anayehitaji msaada kwako na uko chini ya uwezo wa huo msaada, uko juu ya huo uwezo, unaweza ukamsaidia, huyo ni mgeni kwako. Katika hali iwayo yote, yule aliye chini ya mamlaka ya kuliweza jambo alilo nalo, tayari huyo ni mgeni kwako. Ndio maana Waebrania anasema kwa namna hiyo kuna watu ambao walisaidia malaika. Kwa namna hiyo watu waliweza kumwagiwa baraka kwa sababu ya kushughulika na mtu ambaye aliona wazi kwamba huyo mtu anahitaji huduma yangu, na hiyo huduma ninaiweza, akafanya. Fikiria jinsi ambavyo Lutu aliweza kuokolewa na wale malaika aliotamani, kwa sababu ilikuwa ni kawaida yake kupokea wageni. Akapokea wageni, na wageni hao akafanya jitihada kwa sababu ya uovu uliokuwa Sodoma, kwa sababu ya dhambi iliyokuwa Sodoma. Wenyeji wa Sodoma wakaona kwamba hao wageni ni wazuri, wakataka wafanye nao dhambi ya kuwalawiti. Maandiko yamesema Lutu alifanya jitihada nyingi sana kuwaokoa hao wageni wake, lakini badala yake mambo yakageuka, yeye ndiye akawa wa kuokolewa na wale wageni. Na kwa sababu hiyo Lutu alipokea malaika pasipo kujua. Katika kitabu hicho cha Waebrania sura ile ya 13 mstari wa 2, maandiko yamesema, msisahau kuwafadhili wageni, maana kwa njia hii wengine wamewakaribisha malaika pasipo kujua. Ndugu zangu wapendwa, tumuombe Mungu atupatie lile tunda la Roho Mtakatifu. Hilo tunda la Roho Mtakatifu, kuna tunda linaloitwa kufadhili, fadhili, fadhila. Maandiko yamesema msisahau kufadhili wageni, maana kwa njia hiyo wengine wamepokea malaika pasipo kujua. Kwa hiyo kipengele cha kusaidia au cha kupokea wageni, cha kukarimu watu, cha kumfanyia mtu huduma ambayo wewe inakustahili kumtendea, ni kipengele muhimu na ni sehemu ya kazi ya Injili na ni sehemu ya utendaji wa kanisa la Mungu duniani, kwa sababu katika namna hiyo kuna baraka hapa duniani, lakini pia kuna baraka kule mbinguni. Mtu anaweza katenda hivyo, kumbe anatendea watumishi wa Mungu, au mtu anaweza katenda hivyo, kumbe anatendea malaika mbinguni. Na ndio maana Yesu aliwaambia kwamba nyumba ile itakayowapokea, wakati ametuma wale mitume wake katika ile Injili ya Luka sura ile ya 10, alisema kwamba nyumba ile itakayowapokea itakuwa imenipokea mimi. Ni katika sura ile ya Luka 10 mstari wa 5. Na nyumba yoyote mtakayoingia, semeni kwanza amani iwemo nyumbani humu, na akiwamo mwana wa amani, amani yenu itamkalia, la hayumo, amani yenu itarudi kwenu. Kwamba mtu anayewapokea watu wa Mungu, amani ya Mungu inaambatana na nyumba hiyo. Kwa hiyo kufadhili wageni ni kazi ya Injili katika kipengele cha kusaidia wahitaji. Mtu anayeshindwa, aidha mtu binafsi au kanisa kwa ujumla, linaposhindwa kufanya hivyo, unahesabika ni uasi mbele za Mungu na wanahitajiwa kufanya matengenezo, vinginevyo watakutana na hukumu ya Mungu. Kipengele kingine cha nne ni kufurahia mema ya wengine. Kufurahia mema ya wengine. Kuna andiko katika kitabu cha Warumi. Katika kitabu cha Warumi kuna neno moja ambalo ni la muhimu sana tunalopaswa kulitafakari kwa kina. Warumi 12 na ule mstari wa 19. Acha nianzie hapo. Maandiko yanasema, wapenzi, msijilipize kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu mimi, mimi nitalipa, anena Bwana. Fungu la 20, lakini adui yako akiwa na njaa mlishe, akiwa na kiu mnyweshe, maana ufanyapo hivyo utamlipa makaa ya moto kichwani pake. Utamparia makaa ya moto kichwani pake. Usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema. Fungu la 15 kwenye hiyo sura. Furahini pamoja na wafurahio, rieni pamoja nao wariao. Andiko hili limebeba msingi mzima wa ukarimu, limebeba msingi mzima wa ishara ya utakaso, limebeba msingi mzima wa ishara ya neema ya Mungu ifanyayo kazi ndani ya watu wa Mungu. Kule kuwa neutral, kuwa katika hali ya katikati siku zote. Watu Aidha aje unayempenda, aje mshiriki mwenzako kushiriki naye katika mema, au aje adui. Maandiko yamesema kwamba watu wa Mungu hawapaswi kushindwa na ubaya, bali waushinde ubaya wakitumia wema. Kama ni adui, mtu ambaye labda mmekwaruzana, akiwa na shida, shughulika naye, kwa sababu hiyo ndiyo ipasavyo Injili. Katika kitabu cha Wafilipi sura ile ya 4, maandiko matakatifu yanasema mstari wa 4 hadi wa 7, furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Upole wenu na ujulikane na watu wote. Bwana yu karibu. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu zijulikane na Mungu. Mstari wa 7, na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Nisome mstari wa 8 hadi wa 10. Hatimaye ndugu zangu, mambo yote yaliyo ya kweli, yote yaliyo ya staha, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, kiwapo wema wowote, kiwapo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo mambo mliojifunza kwangu na kuyapokea na kuyasikia na kuyaona kwangu, yatendeni hayo, na Mungu wa amani atakuwa pamoja nanyi. Maandiko yanazungumzia kwamba daima, siku zote, kama sehemu ya faraja, kama sehemu ya kuinua ubinadamu, watu wa Mungu wanapaswa kuwa na lile tunda la Roho linaloitwa furaha, kufurahia mema ya wengine. Kuna watu ambao kwa sababu ya kukaa kwenye dhambi na kuishi maisha ya dhambi hawajawahi kufurahia mema ya wengine. Fulani ya labda unaona tu ni mafanikio fulani fulani ya kimwili, mambo ya hapa duniani, lakini mtu anakuwa na roho fulani ya wivu, anakuwa na roho fulani ya husuda, anatamani kwamba hivyo vingekuwa vya kwake tu. Ndugu yangu, utajiumiza, utaumia sana. Lakini maandiko yanatuonesha kwamba ili tuendelee kuwa na afya njema, ili tuendelee kuwa watoto wa Mungu, tujifunze kufurahia mema ya wengine. Jifunze kuona kwamba ni vitu vya kawaida, amevipata leo mwenzako, na mimi siku moja Mungu atanibariki nitapata. Au basi Mungu anapoona kwamba hii sio mapenzi yake, basi kujifunza kufurahia mema ya wengine, kushughulika na kufurahia mema ya wengine ni sehemu ya Injili. Na ndiyo maana wakati watu wa Makedonia ijapo walikuwa na dhiki, katika kile kitabu cha Wakorinto ya pili sura ile ya 8, Paulo anatudokezea kwamba ijapo walikuwa na dhiki nyingi, pamoja na kwamba walikuwa na shida nyingi, lakini waliona kwamba haiwezekani wenzao, makanisa ya wenzao ya Filipi na makanisa mengine yaliyokuwa na shida, makanisa ya Yerusalemu yaliyokuwa na shida, wakasema haiwezekani, ijapo sisi na sisi tuna dhiki, lakini tuna kitu tofauti na wenzetu. Wakasema haiwezekani sisi tuendelee kuwa na hivi vichache kidogo vinavyotusaidia wakati wenzetu hawana hata hivi vidogo. Walijitoa. Paulo anatuambia katika hicho kitabu, ngoja nisome machache hapo, Wakorinto wa pili 8 mstari wa kwanza. Tena ndugu zangu, tawaarifu habari ya neema ya Mungu waliopewa makanisa ya Makedonia, maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi, wingi wa furaha yao na umaskini wao uliokuwa mwingi, uliwaongezea utajiri wa ukarimu wao. Fungu la 3, maana nawashuhudia kwamba kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao, kwa hiari yao wenyewe walitoa vitu vyao, wakituomba sana pamoja na kutusihi kwa habari ya neema hii na shirika hili la kuwahudumia watakatifu. Kwamba watu wa Makedonia pamoja na kwamba walikuwa na dhiki nyingi, lakini hawakuona kwamba wasiendelee kuwa katika hali hivyo vitu vichache walivyokuwa navyo, wakati wenzao kule Yerusalemu wana njaa, wakasema haiwezekani, ijapo na sisi tuna dhiki, lakini acha tufurahie na haka kafuraha tuliko nako kadogo, tukashirikiane na watu wengine wenzetu ambao nao wana shida hiyo. Kwa hiyo kanisa la Mungu linafurahia katika kipengele hiki cha kuwasaidia wahitaji, linafurahia mema ya wengine, lakini pia linashughulika na huzuni au na changamoto za wengine. Hicho ni kipengele cha 4. Kipengele cha 5 na cha mwisho katika Katika kazi hii ya injili ya kusaidia wahitaji ni kutibu, kushughulika na matibabu ya wanadamu, kushughulika na magonjwa ya wanadamu. Maandiko tulianza nayo kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 4:23 yalituonyesha wazi kwamba injili ya kiroho inaambatana na uponyaji wa kimwili. Injili ya kiroho inaambatana na uponyaji wa kimwili. Na ni wazi tu kwamba huwezi ukawa mtendakazi wa Mungu wakati huo bado una magonjwa yanayokusumbua. Ni kweli huwa hatumaanishi kwamba wanadamu wataacha kuugua, magonjwa wataugua, lakini lazima uponyaji uambatane wa kiroho uambatane na uponyaji wa kimwili. Ndicho ambacho maandiko yanakizungumza. Yesu alipokuwa akizunguka katika Galilaya yote, alifundisha katika masinagogi yao na kuhubiri habari njema ya ufalme. Hiyo ni kazi ya kwanza, akiwatangazia ondoleo la dhambi, akihubiri amri za Mungu, akiwaonesha kafara yake na mambo mengine yote yaliyohusiana na ufalme wa Mungu, lakini pia akiwaambia juu ya ujio wake mara ya pili na namna wanavyopaswa kujiandaa, akiwaonya juu ya hatari za siku za mwisho. Yote hayo aliyafanya, na habari zake zikaenea katika Shamu yote, wakamletea walio hawawezi, walioshikwa na maradhi mbalimbali na mateso, wenye mpepo na wenye kifafa na wengine wenye kupooza, akawaponya magonjwa yao na udhaifu wa kila mtu. Kwa hiyo injili inaambatana na huduma za uponyaji. Injili inaambatana na huduma za utabibu. Sikiliza vizuri kwenye hiki kipengele. Kuna watu ambao wanadhani kwamba uponyaji ni ule tu wa kimiujiza. Hapana. Hasa katika hizi siku za mwisho tunapotangaza ujumbe wa malaika watatu, maandiko yanatuambia kupitia vitabu na roho ya unabii kwamba watu wanapaswa warudi na waoneshwe misingi ya matengenezo, kwa sababu mengi ya magonjwa ni yale yanayotokana na kasoro katika ulaji na unywaji. Hasa katika hizi nyakati za mwisho ilipokuwa imetabiriwa kwamba wanadamu watakuwa walafi. Kwa sababu ya ulafi wa wanadamu, wanadamu watapata magonjwa, watapata presha, watapata kisukari, watapata mashinikizo, watapata matatizo ya mengi ya magonjwa mbalimbali ya bawasiri na magonjwa mengine, sijui magonjwa katika kizazi, mambo mengi yatakayowapata wanadamu. Mengi kati ya hayo, kitabu cha Huduma ya Uponyaji kinasema yatatokana na makosa katika kula na kunywa, kwa sababu hakuna ugonjwa usio na sababu. Kwa hiyo inakuwa ni jukumu la kanisa kupitia kipengele hiki cha kujali mahitaji ya wanadamu, kupitia kujifunza habari za afya na kiasi, wanadamu wajue misingi ya afya, lakini pia washughulikiwe katika kuwatibu magonjwa. Kwenye kitabu cha Mathayo sura ile ya 10, maandiko matakatifu yanasema 10 mstari wa 8, maandiko matakatifu yanasema kwamba pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toweni pepo, mmepewa bure, toweni bure. Hili ni agizo la Yesu alipokuwa anawaagiza wanafunzi wake. Aliwaonesha wazi kwamba wanaenda kufanya kazi ya kiinjili, yaani ya neno la Mungu, ya kuwahubiria injili ya nadharia. Lakini baadaye, kwa sababu injili inaambatana na uponyaji na afya kamili ya mwili, akawaambia pia watafanya na kazi ya utabibu, watafanya na kazi ya uponyaji, watafanya na kazi ya miujiza, watafanya na kazi ya kuombea mapepo. Hizo zote ni kazi za uponyaji. Ngoja sasa tuangalie kidogo katika habari hii ya uponyaji kupitia huduma na kupitia maumbile ya asili. Aidha ni vyakula au ni hewa safi au ni maji. Huduma hizo, matibabu mbalimbali kupitia maumbile ya asili ni sehemu ya ujumbe wa malaika watatu, na ni kazi ya kanisa kushughulika na mahitaji ya wanadamu katika matatizo yao ya kimwili. Katika kitabu kinachoitwa Christian Service, Huduma ya Mkristo, kitabu hiki cha Huduma ya Mkristo, ukurasa ule wa 133 wa kitabu cha Kiingereza, kuna maneno hapa nitayasoma, baadaye nirukie ukurasa mwingine, kisha tuone namna ya kuhitimisha somo letu lililokuwa linazungumzia wajibu wa kushughulika mahitaji ya wanadamu ni kazi ya Injili.
Kama ambavyo tumeona tunashughulika na mahitaji ya wanadamu katika vipengele kadha wa kadha. Tuko kwenye kipengele hiki cha mwisho, tunashughulika na mahitaji ya wanadamu katika shughuli ya kuwatibu. Katika kitabu hicho anasema, the gospel and the medical missionary work are to advance together. Injili na kazi ya utabibu. Injili na kazi ya utabibu vinapaswa kusonga mbele kwa pamoja au kuendelea pamoja. The gospel is to be bound up with the principles of the true health reforms. Injili inapaswa kuunganishwa pamoja au kufungwa pamoja na kanuni za matengenezo ya afya. Ndio maana tumekuwa tukijifunza sana hili somo la kiasi. Somo la kiasi kama tunda la Roho Mtakatifu. Somo la kiasi kama kigezo cha kupokea kweli zingine kwa mujibu wa CDF. Somo hili la kiasi kama msingi wa imani, kama nguzo za ukuaji wa kiimani, maandiko yamesema kwamba linapaswa liambatane na utendaji wa Injili. Lakini katika hilo somo la kiasi kuna hiki kipengele cha kuwatibu wanadamu ambao tayari wamekwisha athirika na matatizo na makosa katika ulaji na unywaji. Anaendelea kusema, earnestly, thoroughly reformatory work is to be done. Kazi ya matengenezo inapaswa ifanyike kwa uthabiti na kwa bidii. We are to present the principles of the health reform before the people, doing all in our power to lead men and women to see the necessity of these principles and to practice them. Tunapaswa tudhihirishe ujumbe wa matengenezo ya afya kwa watu kwa kufanya hili katika nguvu, kuwaongoza wanaume na wanawake kuona jinsi ya ilivyo muhimu misingi hii ya matengenezo ya afya na kuifanya. Ni kazi ya kanisa kuwadhihirishia watu huduma ya utabibu, lakini likiwa linafanya kazi ya kuwaonesha kanuni za afya, ulaji unaopaswa, ulaji usiopaswa, uvaaji unaopaswa, uvaaji usiopaswa, utendaji wa kazi, masaa yapi watu wapate muda wa kupumzika, nini kinahitajika. Hayo yote ni wajibu wa kanisa na ni kipengele cha kushughulika na mahitaji ya wanadamu ya kimwili, kwa sababu hapo tunashughulika na mambo ya mwili, ijapo yameungana moja kwa moja na shughuli za kiroho. Hapa chini anasema, medical missionary work and the gospel ministry are the channel through which God seeks to pour a constant supply of his goodness. Huduma za utabibu na utendaji wa Injili ni mifereji ambayo kupitia hiyo Mungu anatafuta kumwaga wema wake duniani au kumwaga wema wake. They are to be at the river of life for irrigation of his church. Zinapaswa kuwa kama mto wa uzima wa kumwagilia kanisa la Mungu. Kwamba matengenezo ya afya pamoja na Injili kwa pamoja, maandiko yamesema ni kama mto wa uzima wa kumwagilia kanisa la Mungu. Kwa hiyo kuwajali wahitaji, kushughulika nao katika kuwatibu magonjwa, maandiko yamesema ni mojawapo wa mto wa uzima unaoendelea kumwagwa na kufanya umwagiliaji katika kanisa la Mungu. Niruke hapa nikiwa natafuta kumalizia fundisho letu la leo. Anasema there is a message regarding health reform to be born in every church. Kuna ujumbe kuhusiana na matengenezo ya afya unaopaswa ubebwe na kila kanisa. Chini, the medical missionary work should be a part of the work of every church in our land. Kazi ya huduma ya utabibu inapaswa kuwa ni kazi ni sehemu ya kila kanisa katika maeneo yetu. Kwamba kama kuna kazi inayopaswa kuwa sehemu ya kila kanisa, ni kazi ya utabibu, ni kazi kujifunza namna ya kushughulika na maradhi, namna ya kujikinga na magonjwa, kuwaonesha watu kanuni za afya, kuwaonesha watu namna bora ya kujikinga na magonjwa, hata na wale ambao wameshaathirika tayari, namna bora ya kujitibu kupitia maumbile. Tunapozungumzia maumbile ni kupitia vitu mbalimbali ambavyo Mungu ameviumba kwa rehema yake ili viweze kumsaidia mwanadamu. Ni kazi ya kila kanisa. Chini hapa anasema, we have come to a time when Every member of the church should take hold of medical missionary work. Tumefika kwenye wakati ambapo kila mshiriki wa kanisa anapaswa kushughulika na hii huduma ya uponyaji wa utabibu. Utabibu ni huduma ambapo imefika mahali kila kanisa linapaswa lishughulike nayo, lakini pia imefika mahali kila mshiriki binafsi anapaswa ashughulike na hiyo kazi. Ndio maana mpendwa, umeendelea kuwa unaona kuna siku zingine tunapojifunza haya masomo ya afya tunatoa hata na dawa za kukusaidia, na dawa hizo ni zile zinazotokana na maumbile. Unaweza ukakuta ni vyakula au ni matunda au pengine ni mimea kadha wa kadha inayosaidia kulingana na utaalamu na jinsi ambavyo Mungu ameziwekea maarifa, akaziwekea nguvu ndani yake ya kuweza kurekebisha mwili wa binadamu. Kwa hiyo tunaposhughulika au tunapoangalia kipengele hiki cha kusaidia mahitaji ya wanadamu, kanisa la Mungu limepewa jukumu hilo, limepewa jukumu la kutibu. Kuna ushupavu fulani ambao unaendelea duniani. Watu wanawaza kwamba kumsaidia mtu kupitia aidha mmea fulani au mti fulani au chakula fulani au udongo fulani, udongo tu huu wa maumbile. Watu wengine wanasema kwamba huo ni ushirikina au huo ni uganga wa kienyeji. Ni kwa sababu ya maarifa kidogo sana ambayo watu wanakuwa nayo katika maandiko. Wakati huo hata na wenyewe akipata njaa, unajua njaa ni ugonjwa, njaa kabisa ni ugonjwa. Akipata njaa haendi kwenye maombi, anaenda kutafuta chakula, anaenda kula mchicha ambao ni majani, anaenda kula matunda ambao ni miti, anaenda kula mizizi ambayo ni mihogo, anaenda kula karoti mizizi, anaenda kula viazi mizizi, halafu anajitibu ule ugonjwa wa njaa. Lakini tunapofika kwenye mambo ya huduma, mtu ambaye ameshaathirika na magonjwa fulani, ukimwambia chimba mzizi huu, tumia hiki, wengine wanasema kwamba ni upagani. Watu wanashindwa kuelewa maandiko, lakini habari njema ya ufalme inaambatana na uponyaji. Hata na Bwana wetu Yesu Kristo, sio kwamba kila mahali alikuwa anaponya kwa muujiza. Hapana, kuna mazingira mengine alionyesha kwamba hata hivi haya maumbile ya asili yanahusika na kumtibu mwanadamu. Rejea kwenye Injili ya Yohana sura ile ya 9, wakati alipoponya yule mgonjwa aliyekuwa kipofu. Alitema mate chini, Biblia ya Kiingereza inasema akatengeneza clay soil, udongo wa mfinyanzi. Ule udongo akampaka kwenye macho yake hapa, halafu akamwambia nenda kanawe kwenye bwawa la Siloamu. Akanawa, yule mgonjwa akapona. Rejea pia kwenye kisa kile cha Naamani, jinsi alivyoponywa na Elisha, jinsi ambavyo Elisha alikuwa na uwezo wa kusema tu, na Naamani mwenyewe aliona wasiwasi katika uponyaji huo. Elisha alipomwambia kwamba nenda kajidumbukize katika mto Yordani mara 7, Naamani naye alishangaa, alitarajia kwamba kungekuwa na muujiza fulani, lakini wale wafuasi wake wakamsihi na kumwambia, hivi ungeambiwa kufanya jambo kubwa zaidi si ungelifanya? Sasa hili dogo la kwenda kujidumbukiza mara 7, alijidumbukiza mara ya kwanza, mara ya pili, mara tatu, mara nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba, ukoma wake ukawa umeisha. Kwa hiyo sio kila uponyaji unapaswa uwe muujiza, ndugu zangu. Kuna uponyaji unaotokana na maumbile, kwa sababu mengi ya magonjwa wanadamu yametokana na makosa katika ulaji na unywaji, kwa sababu miili yetu hii imejengwa na chakula tunachokula. Kwa hiyo kama kanisa linashughulika na kuwasaidia wanadamu katika utabibu kwa kuwaelekeza magonjwa vyanzo vyake, lakini pia kwa kuwaonesha namna bora ya ulaji na kanuni bora za kujilinda na miili hiyo, kwa sababu wanasema kinga ni bora kuliko tiba. Na siku ya leo nataka niwape tiba moja ambao tayari wameshaingia kwenye changamoto ya magonjwa ya moyo. Watu wenye shida ya moyo watumie hii kachumbari fulani, itawasaidia, lakini wakijali na zile kanuni zingine watapona. Ni kuchukua kitunguu, kitunguu swaumu na limao. Hivyo vitu vitatu tu, kitunguu kimoja kikubwa, kitunguu swaumu punje 6 na limao 1. Unavikatakata vyote pamoja. Baada ya kukatakata pamoja, unachanganya na mafuta ya alizeti vijiko 2. Tumia mara 4 kwa wiki, ukifanya hivyo mwezi mzima. Lakini achana na maziwa, achana na hizo nyama, iwe nyeupe, hakuna nyama iliyo salama. Kuna uchunguzi fulani huwa wanadai kwamba nyama nyeupe ni safi. Hakuna nyama iliyo salama, kwa sababu ulacho ndicho kinachokuumba. Samaki inachokula ni hatari.
Hizo kemikali na uchafu inaokula samaki ndiyo minofu yake. Kwa hiyo achana na nyama zote zinazoitwa nyama, rudi kwenye vegetarian. Lakini pia jiepushe na sukari na vingine. Ukitumia hiyo dozi, hiyo kitunguu kimoja, limao moja, punje 6 za vitunguu saumu na vijiko 2 vya mafuta ya alizeti katika kila mlo wa asubuhi. Ufanye mara 4 kwa wiki, mwezi mzima. Fanya mwendelezo, fanya siku 14 mfululizo kwa sababu unajitibu. Lakini kama ingekuwa ni kwa mtu ambaye hana matatizo hayo, anaweza akaitumia kama kinga, anafanya mara 4 kwa wiki. Mungu akikujalia na neema yako, ukiendelea na kumuomba Mungu, lakini pia ukiweka misingi vizuri ya kanuni zingine za ulaji. Mungu akubariki na kusaidia unapofanya hiyo huduma na unapofanya kujitibu hivyo. Lakini pia kumbuke na kuongeza maji kila unapoamka, unakunywa maji ya uvuguvugu nusu lita au bilauli 2 tuseme, ambazo umezikamulia limao moja. Itakusaidia watu wenye matatizo ya shinikizo hilo la damu. Kwa neema yake Mungu mtapona na Mungu ataendelea kutukuzwa. Basi Mungu awabariki, atujalie neema, tuwe na roho hii ya ukarimu ya kuwahurumia wanadamu wenzetu kama vile ambavyo Mungu ametuhurumia. Sio kuhurumia viongozi wa kanisa, sio kuhurumia wale wakuu, hapana. Badala yake ni kushughulika na kile ambacho hasa neno la Mungu limesema. Mungu awabariki na atusaidie sote kwa pamoja katika jina la Yesu. Basi tumalize fundisho letu kwa kuomba, kisha tuendelee kuwaalika na kuwakaribisha muendelee kutazama chaneli yetu, kwa sababu masomo bado yanaendelea na Mungu aendelee kuwa pamoja nanyi. Bwana awabariki katika jina la Yesu, amina. Basi tuombe kwa kuhitimisha. Baba yetu mwema, tunashukuru kwa mahusia yako, endelea kuwa pamoja nasi. Masaa haya tuna kila sababu ya kuendelea kukutukuza. Ndugu zetu ambao wanaendelea kufuatilia hapa na kujifunza mengi, endelea kuwa pamoja nao. Endelea kutusimamia, mkono wako wenye nguvu kautujalie, upendo wako kaendelee kuwa mwingi. Tutendee hayo kwa huruma zako na kwa rehema zako, kupitia jina la Yesu tunaomba tukishukuru, amina.